Naam, mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu. Awali ya yote, tunaomba radhi kwa wafuatiliaji wa vipindi vyetu kwa kuwa hatukuwa hewani kwa siku kadhaa, kama sio miezi kadhaa kabisa, mpenzi mtazamaji. Hii ni kwa sababu ya majukumu mbalimbali ambayo yanatukabili, wakati mwingine tunakosa muda wa kukaa na kurekodi hizi tutorial. Lakini leo nimekuletea tutorial nyingine ya jinsi ya kutafuta division katika namna nyepesi zaidi. Katika kipindi kilichopita cha kutafuta hiyo division, kwa wale wafuatiliaji nadhani mnafahamu tulishawahi kuleta hapo jinsi ya kutafuta division na tukawa na segment nyingi nyingi kidogo kabla ya kufikia kwenye division yenyewe. Tuliona jinsi gani tuna convert hizi marks na zinakuwa points, na mwisho wa siku tunatafuta jumla ya zile pointi ambazo mwanafunzi amefaulu zaidi katika masomo 7. Leo nimekuletea njia nyepesi zaidi, lakini kabla hatujaendelea zaidi, mpenzi mtazamaji, na kukumbusha tu usisahau kusubscribe katika channel yetu, like, comment, lakini pia share kwa wengine. Yote kwa yote, tunawashukuru sana wale wote ambao wameonyesha ushirikiano mkubwa katika kushare video vyetu kwa wadau wengine, lakini pia kusubscribe katika channel yetu kwa kuwa wamekuwa wanafamilia na tumeona matokeo makubwa sana katika channel yetu. Tumepata idadi kubwa ya subscribers katika muda mfupi, lakini pia tuna viewers wa kutosha. Hii yote ni juhudi yako wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Tunaendelea kushukuru na tunakuomba uendelee kushare na kuwashirikisha wengine pia uwezo wetu katika kuelekeza mambo haya mbalimbali ya Excel. Leo kama nilivyosema, nimekuletea kipindi hiki mahususi jinsi ya kutafuta division kwa urahisi zaidi. Mfano, hebu turudi kidogo katika vipindi vilivyopita. Tuliona jinsi gani hizi marks zinakuwa converted na zinakuwa points, afu then baadaye tutatafuta summation ya small 7 points. Sasa hapa leo tuna njia nyepesi ambayo kanuni moja itafanya mambo yote ambayo tulifanya wakati ule. Sasa katika hiyo kanuni kuna segment vidogo vidogo ambavyo inatakiwa kwanza uvijue kwa undani, then baadaye ndo tutaiunganisha pamoja. Endelea kufuatana nami na tuone jinsi gani sasa ya kufanya hiyo kazi. Sasa kama nilivyokuambia kwamba kuna visehemu vidogo vidogo lazima tuvijue kwanza, then tuone namna ya kuunganisha hizo kanuni na kuwa na kanuni moja. Hii kwanza itakufanya uwe na uelewa wa kutosha kwamba kwa nini tunatafuta hizo kanuni au kwa nini tunafanya hivi. Shida nyingine ni kwamba mara nyingi huwa tunakalili badala ya kuelewa. Sasa kukalili ina madhara kwa sababu kuna wakati inatoka kichwani, lazima upate mahali pa kujikumbusha. Lakini kama ulikuwa unajua, maana yake ni kwamba unatumia tu ule uelewa na una uwezo wa kukumbuka kiurahisi. Haya, basi mfano labda tuanze na hiki cha kwanza. Tuchukue kwanza haya masomo yetu hapa, then tuyaweke hapa. Mfano civics nimeichukua, ni drag sasa labda ije mpaka hapa mwishoni namna hii. Yes, point itakuwa ishahamia moja kwa moja. Sasa tuone njia ya mwanzoni, tukasema hii tuweze kuwa na division lazima tuwe na point, then point zile tutafute ndogo ndogo 7. Jumla yake ndio inatupa hiyo division, kwa sababu utaratibu wa NECTA ni kwamba inakutafutia division katika masomo 7 kwa kesi ya O level. Sasa twende tuone. Kwa hiyo mfano kwanza nita convert hizi hapa ziende kwa points. Nitatumia kanuni ya lookup, ingawa pia unaweza kutumia kanuni ya if function, nadhani tunaelewa hiyo. Kwa kama hujawahi kujua basi pitia kwenye vipindi vyetu mbalimbali, kwenye masomo yetu tusharusha na kwenye channel yetu yapo haya maelekezo. Kwa hiyo nitatumia lookup function sawa sawa lookup, ikigonga tu itakuja namna hii. Then baadaye nita lookup wapi? Nita lookup kutoka labda tuseme huyu hapa B kwenye civics pale. Baadaye nitaandika koma, alafu nitashika shift, nitafungua hizi braces kwa maana ya curly brackets na kufunga. Nitaweka koma, nitashika tena fungua na kufunga, then baadaye nitafunga mabano ya kawaida yale. Basi kwenye hii brackets za kwanza hapa nitaandika zile marks zangu. 0 inakwenda mpaka 29, hiyo ni F, 30 ni D, alafu 45 ndo inaanza C, nyuma yake 45 ni D, nadhani tunafahamu mpaka 30, alafu C inakwenda mpaka 64, 65 ndo tunaanza na B, na mwisho 75 ni A. Kwa hiyo ukija huku sasa kwenye braces za pili hapa tunaandika zile points, kwa maana F ni pointi ngapi, D ni pointi ngapi mpaka A. Nadhani tunafahamu A ni pointi 1, B ni 2, 3 ni C, alafu D ni point 4 na F ni point 5. Kwa hiyo pale kwenye sifuri maana yake correlation yake ni point 5, alafu 30 ni point 4, 45.3 kwa maana ya C, B ni point 2 kwa maana ya 65, alafu A ni point 1. Baadaye bonyeza enter. Kisha enter tayari itakwambia civics ni point 1, ikiwa na maana ni A. Shika hapa, drag kwenda kulia, uta drag mpaka hapa, tayari zitakuwa zimesha autofill zenyewe, kwa maana unaona mfano physics imekuandikia point 3 wakati pale ilikuwa na 56. Kwa hiyo ukiconvert, let's say tumwandikie labda point 40 labda, utaona itasoma 4 kwa maana ya D. Ukiandika point labda 12 itasoma 5 kwa maana ya F. Ukiandika 29 itasoma 5 hiyo hiyo kwa maana ya F and so on. Kwa hiyo kinachofuata sasa ni jinsi gani tunazitafuta hizo point zetu. Tukasema point tunazitafuta saba ambazo ni ndogo. Kwa hiyo tutaandika zetu kanuni ya sum. Sawa sawa, hapa tutaandika sum na maana natafuta jumla. Sum hii hapo uta double click sum, jumla ya nini? Jumla ya small points. Utaandika zako pale small, uta double click. Basi baada ya hapa sum small, double click hapa itatokea small. Natoka wapi? Natoka kuanzia hapa. Nataka small zile ndogo ndogo kutoka hapa mpaka pale kwenye basic mathematics. Baadaye nitaweka koma. Baada ya hapa nitafungua mabano ya kawaida. Ndani ya mabano ya kawaida nitaweka braces ya zile curly brackets. Aha, baadaye ndani ya curly brackets nitaandika namba. Nataka ndogo ndogo ngapi? Nataka ndogo ya kwanza, ndogo ya pili, ndogo ya tatu, ndogo ya nne, ndogo ya tano, jumlisha ndogo ya sita, jumlisha na ndogo ya saba. Baadaye nitafunga zile braces, curly brackets. Baadaye nitafunga mabano haya kawaida ambayo nimefungua 1, 2, 3. Kwa hiyo nitafunga matatu, 1, 2, 3. Baadaye nitabonyeza enter. Kisha enter tayari itasoma pointi 11. Mpenzi mtazamaji, nadhani tuko pamoja mpaka hapa. Sasa hebu tuone jinsi gani amefanya. Labda tuje hapa tuandike zetu sawa sawa. Tunataka kujiridhisha tu tuone kwamba kweli amejumlisha masomo 7 tu ambayo mwanafunzi amefaulu zaidi. Haya, ukija hapa 1, hii hapa ni 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo tuna 1 1 5. Kwa hiyo 1 1 5 ukijumlisha 1 kujumlisha 1 mpaka 5, maana yake jumla utapata point 5. Tuandike hapa 5 alafu tujumlishe. Kwa hiyo tumebakiza masomo mawili. Masomo mawili tuchukue masomo yenye marks zinazofuata kwa ukubwa. Chemistry ana 3, geography ana 3. Hakuna ndogo kuliko 3 ambaye ni kubwa kuliko 1. Ikiwa na maana kutoka 1 inayofuatia kwa udogo ni 3. Kwa hiyo unachukua 3 hizo zote mbili kwa sababu ziko mbili. Assumption kwamba labda tusingekuwa na hiyo 3 nyingine. Oh, sorry mpenzi mtazamaji. Tusingekuwa na hiyo 3, labda tungekuwa na 4, tungechukua 4. Yaani 3 1 na 4 1. Lakini kwa sababu tuna 3 2 tunazichukua hizi 3. Hatuwezi kuchukua 4 kwa sababu 4 ni kubwa kuliko 3. Kwa hiyo tunachukua hizi 3 2. Maana yake nitajumlisha 3, nitajumlisha 3. Baadaye bonyeza enter, itakupa 11. Nadhani tuko pamoja mpenzi mtazamaji. Na vivyo hivyo let's say labda hii hapa basic mathematics isingekuwa 78, labda ingekuwa 68. Unaona? Ingesoma 12. Kwa hiyo 12 maana yake moja moja hizi zingepungua. Kwa hiyo tungekuwa na moja ngapi hizo? 1 4, alafu tungejumlisha ile moja moja imekuwa 2 sasa. Jumlisha 2 namna hii. Kwa hiyo uki-enter unaona na yenyewe itakupa 12 the same issue. Maana yake kwamba amechukua masomo 7. Kwa hiyo huyo physics hajachukua na hiyo history hajachukua. Nadhani tuko pamoja mpenzi mtazamaji. Simple logic kwa sababu hii physics na history ina marks kubwa zaidi. Lakini kama ingetokea physics angekuwa na 89 na yenyewe ingechange, angemchukua physics angemwacha yule chemistry mwenye 3 au geography. Nadhani tuko pamoja mpenzi mtazamaji wa Adetu Media. Basi sasa tuone jinsi gani ya kufanya mchakato huu mrefu kuwa mfupi kweli kweli. Mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, kama nilivyosema, sasa tuende tukatafute hizo point na tuone jinsi gani tuna summarize sasa. Cha kwanza utaandika zako pale sawa sawa. Ukishaandika sawa sawa, tumesema tunataka sum small. Kwa hiyo utaandika zako hiyo sum. Ikiwa tunaanzia mwisho sasa hapo. Utaandika zako sum. Nataka, oh sorry, sum is imekuwa double u. Sum hii hapa uta double click au utaiandika yote sawa. Baadaye itafuatiwa na small. Small hii imekuja. Nataka tatu. Inayofuata ni array. Sum small ya nini?
Sasa ingekuwa huyu utaratibu wa kawaida tayari tuna point, maana yake tunge highlight kutoka hapa mpaka hapa kwenye hizi point zetu. Lakini kwa sababu sisi tuna marks, nataka kutumia tu kanuni ya hizi tukiwa nazo moja kwa moja bila kuconvert kwanza kwenda kwenye point. Kwa hiyo marks zetu tutaziconvert kupitia kanuni yetu hapo hapo ndani. Na jinsi gani tuliconvert hizi marks na kuja kuwa points? Tulitumia kanuni ya lookup. Rejea pale kwenye kanuni ya lookup tuliandika hivi lookup, tuka double click, alafu baadaye tuligonga kwenye somo moja ili kudrag. Sasa hapa tutagonga kwenye somo moja kwa sababu tunataka masomo mengi. Kwa hiyo maana yake nita look up kutoka hapa mpaka somo la mwisho pale. Hapa ndo nitaangalia. Baadaye nitaweka koma. Baada ya kuweka ile somo tulifanyaje? Tulifungua curly brackets, alafu tukafunga, tukaweka koma, tukafungua tena na kufunga curly brackets. Sasa tunakumbuka mpenzi mtazamaji. Basi baada ya hapa kwenye brackets ya kwanza tuliandika 0, tukaandika 30, tukaandika 45, tukaandika 65, tukaandika 75. Oh, sorry, 75. Kwenye bracket ya pili tuliandika points, tukaandika 5, tuliandika 4, 3, 2, 1. Haya, basi baada ya hapa andika zako koma. Haya, kwenye hii hapa umesha convert na zishakuwa lookup. Sasa kwenye nani, kwenye sum small, tuli sum small kitu gani? Tuli sum small kitu gani? Okay? Hapa mpenzi mtazamaji, kabla hujaendelea na sum small, kwanza unaona hii kanuni yetu. Hapa tulifanya kitu cha lookup peke yake, hii hapa. Tulifanya lookup peke yake. Kwa hiyo lookup imeishia hapa. Kuonyesha imeishia hapa, tutafunga yale mabano ya kawaida ambayo tuliyafungua pale kwenye lookup. Shika, funga ya mabano yetu kama kawaida, tumemaliza. Alafu weka koma. Ukishaweka koma sasa kanuni ya lookup imeisha. Tupo kwenye kanuni ya small. Small zipi? Na small ngapi? Small zipi? Kama kutoka B3 mpaka J3, maana yake tunataka zile ndogo ndogo ya kwanza mpaka ya saba. Kwa hiyo tulifungua mabano, alafu tukafungua curly brackets, tuliandika moja, kanuni ile ile tu mpenzi, 2, 3, 4, 5, oh sorry, 6, alafu na ndogo ya saba. Baadaye tukafunga curly brackets, kama unakumbuka tulifunga hizo curly brackets, alafu sasa tukafunga mabano. Haya, baadaye tutafunga mabano mengine yaliyobakia. Mabano tumefunga ya hapa. Kwa hiyo tulifungua sehemu nyingine hapa na hapa. Ya lookup tulishayafunga. Kwa hiyo yabaki ya small na sum. Kwa hiyo baada ya hapa utafunga mawili yaliyobakia. Haya. Lakini mabano sikuchanganya, unapozidi kufunga bano la mwisho litakuwa lina nyeusi bold ile. Kwa hiyo hamna haja ya kusumbuka sana. Hapa tumemaliza. Lakini kumbuka hii array formula tumeunganisha kanuni nyingi ndani ya kanuni moja. Kwa hiyo ukibonyeza enter namna mfano, umeona inakuandikia value. Sio kwamba umekosea, lakini hapana, kwa sababu kanuni mbili, tatu, nne, kanuni nyingi unapoziunganisha zinafanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Jinsi ya kuruhusu kanuni isome, huwa tunabonyeza shift na yani control shift, alafu baadaye utabonyeza enter. Wow, mpenzi mtazamaji wa Adetu Media, ukishabonyeza pale tayari itakuwa imeshakuandikia kanuni yako vizuri kabisa. Kwa hiyo kinachofuata hapo sasa ni kudrag tu kwenda chini ili iweze kusomea maeneo mengine. Unaona mfano hapa, labda nimeamua kuandika tu 45, tayari nisha convert pale, imechange imeandika 33. Labda nimeandika hapa 67. Naona hii ni moja kwa moja na convert. Kwa hiyo tayari tushakuwa na template yetu na kanuni yetu imesoma. Kinachofuata labda unaweza ukaziondoa tu hizi huku chini ambazo tulikuwa tunafanyia majaribio. Utaendelea ku double click au uta drag kwenda chini, tayari kanuni yetu ishasoma na umeshatafuta hizo pointi zako. Kinachofuata ni ile tu ya kuandika ile division. Na kwenye kuhitimisha issue ya division nadhani ni nyepesi zaidi sasa kuliko hii ya kutafuta points. Labda tuone hapo. Tuconvert, labda tubadilishe hizi rangi kidogo. Division labda tuiweke, tuweke tu hata hii. Kuna shida. Division tunaandika sawa sawa. Sawa sawa, unaweza kutumia ile ile lookup function. Lookup function sawa, au if formula yote sawa tu mpenzi mtazamaji. Lakini if pia inatumika kwa sababu tushatumia tayari lookup function. Sasa nadhani sasa tutumie if function. Tutumie if division. If function tandika sawa sawa if, If nitafungua mabano, nikishafungua mabano nitagonga hii seli. Ikiwa hii hapa ni tuanzie wapi? Haya, tuanzie kubwa kabisa, ni kubwa kwa sababu naweza kutumia ndogo pia, ni kubwa kuliko labda 35, kubwa kuliko 35. Hii tuandikie kitu gani? Utafungua zile, fungua semi zangu shift, nitafungua semi, labda iandike ABS. ABS maana yake ya kufanya, kwa sababu aliyefanya akifeli sana tunategemea atakuwa na 35. Sasa kama max zake tofauti na 35 mpaka max 17, maana yake huyu kufanya mtihani. Kinachofuata tena na tukaiamua tu tukaikopi hapa. Kwa sasa nadhani tuko wote familia na hiyo issue, tushaye kufanya sana ya mambo. Sasa 35 tunaiondoa. Ikiwa kubwa au sawasawa na 34 sasa. 34 sio kubwa tu, kubwa au sawasawa, kubwa au sawasawa, kwa sababu ikiwa 34 au ikiwa zaidi ya 34 maana 35. Hii hapa iandike division 0. Nitafungua semi, nitaandika ile O yangu pale, then baadaye nitafunga semi, baadaye nitaandika tena koma, nitaipaste hiyo kama kawaida. Inayofuata ni division 4 ambayo inaanza na 26 sawa sawa na 26. Yep. Basi tayari 26 hiyo iseme nini? Hii utashika zako shift, utafungua, no sorry, kwanza ni koma, then utafungua semi. Hii hapa ni 4 IV, nadhani mnafahamu hiyo. Aha, then baadaye utashika zako, utaweka tena koma, control V kwa maana ya paste, utaondoa hii 35, utaandika hapo sawa sawa na kumi na no 22. Sasa ikiwa na maana 22 au zaidi ya 22, hii hapa kaza koma, fungua semi hii division 3, Utaweka koma, baadaye utapaste. Ukisha paste hapa itaenda sawa sawa na 18. Nadhani hapa hii tuko familia, ndio maana sielekezi sana, ikiwa na maana utaratibu ule ule uliokuwa unatumika kule pia unatumika hapa. Basi hii hapa itwe division 2, comma the rest, au unaweza kainsert tena au tu kaandika the rest kwa maana ya division 1. Division 1, baadaye utafunga zako mabano, utafunga mabano hii ya mwisho, bonyeza enter. Kisha enter tayari itakwambia huyu ana pointi 10, maana yake ana division 1. Ukihighlight mpaka mwisho, hawa the rest not andika division 0. Mfano hapa huyu hapo ukiamua kumwandikia labda 90, unaona amechange na kuwa na 4. Labda huyu hapo muandikie 56 mfano, naye atachange atakuwa na 4 and so on. Basi mpenzi mtazamaji, hapa tutakuwa tayari umemaliza kutafuta division na kwa muda mfupi sana. Nadhani hiyo pia unaweza kuwa ni shahidi kwamba njia hii ni nyepesi sana katika kutafuta division. Asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki na kutakia kila la heri katika mafanikio ya kujifunza na hatimaye kuelewa somo hili. Nakukumbusha usisahau kusubscribe, gusa alama ya kengele ili tunapoweka video wewe uweze kuwa notified kwamba tumeweka video nyingine. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki.